Bernard, me, I don't have a lot of questions, but I think to those who are in the panel, you can give Gaucho your numbers on the private chat, so that some things are not supposed to be said in public. So we have to choose what to say and what not to say. Some things are supposed to be said behind closed doors. You don't need to reveal too much. And then the only question I would love for Gaucho to ask Baba is, is he ready, just like Mr. J has said, is he ready to be there? Because this time round hatuachilii. Asante.
Okay, thank you. Kuna caution hapo imepeanwa na BC Raji, anasema information ipeane kiasi kiasi, kwa sababu tuna deal na system ingine hapa ya ajabu ajabu. Do you have another person before? Yes, Rhoda, quickly please.
I could ask you, President Ogicho, ambie baba asiachilie huyo mtu akuwe president for 5 years, kwa sababu mtu hakuna kitu anafanya, kazi yake ni kuharibu nchi yetu. Sasa namwambia baba akuwe very strong na watu wote wa Azimio la Umoja wasiachilie hiyo kiti iende, kwa sababu Ruto ako president in illegal. He's not a right. Kwa watu waliamka asubuhi kupiga kura kwa Raila, anaweza jichukua kiti illegal. Can you imagine? That means our country we need kugana, right? Tugane tukue kama South Sudan. That's the way he want. Kwa sababu unawezaje kuwa president illegal? That is unbelievable. You get my point? So Baba, he must take a step. Kwa sababu hiyo nchi yetu it's ruled by democracy, the one we vote 2010, the constitution. We cannot allow what this guy tried to do, blackmail and intimidations. We must stand still. Our countries, like those countries, they don't have a, you know, the some countries, even they don't vote, they are nothing, they don't have a democracy and constitution. In our country, the law by the law and the constitutions. At least tukiona 2013, at least wakaenda koti Raila 2017, yes.
Okay. Sawa na Rhoda. Mr. Rhoda,
Okay, thank
please, please keep it brief. Swali ushauliza, wacha upewe jibu tafadhali ili tuokoe muda. Naomba President a respond and then we come back to the pandit. What is that? Your name is the remaining innocent, the remaining three will ask the question in the Mr. President, respond tafadhali.
Okay, nataka niwaambie kwamba Raila Odinga is more than ako ready zaidi. Raila hata ukiangalia language yake sahi, si Raila. Raila amerudi kwa ile Raila 97 yenye alikuwa anaongea vile kichwa yake imepiga. Ako ready na ako ready na ako ready zaidi. Na that's why mimi kama angekuwa ready singekubali kukua mbele. Kama angekuwa ready singekubali kunini youth, commit na youth. So Raila iko ready, ni vile iko time anataka, tunataka hii kitu ichemuke. Ikishachemuka tukisema ni kuenda, ni kuenda. Unaona? So Raila ako ready. Wale wako panic Raila Odinga anacheza sijui nini, Raila Odinga anaweza enda handshake, hizo ni maneno. Raila hawezi enda handshake. Kama mama ambaye alisaidia hata Ruto kutoka Egg amedharau, mama alimuombea akambariki, wanadharau leo wamefanya mama ngine ambayo akubalingi kuenda kwa media live, leo wamefanya ametoka nje kuongea. Ni mtu hana heshima kabisa kwa mtu yoyote, unaona? So hii kitu si kitu vile mnaiona hivi, na ndio Ruto akuja realize ya kwamba si mchezo, ni hapa mbele, kwa sababu unaweza danganya mtu ameshiba, unaweza cheza na mtu wa Muthaiga, Karen, Hurlingham, wapi Diamond Park, but huwezi cheza na mtu anatoka Korogocho, Mathare, Kariobangi North, South huko, wale watu wanakula kibahati, unawadanganya kwamba utawatoa kutoka chini ukiwapandisha juu, alafu the same time unarudi eti kila siku wewe uko kanisa, na hiyo kanisa pia ukienda usomi verses, verse inakuanga Raila Odinga tulishinda, ule mtu wa mganga, ndio inakaa ni kama imeandikwa kwa Biblia.
So vijana hapa nje wako na hasira, na niliambia baba hii kitu usianzishe ukijua hutaki kuimaliza. Vijana wako ready, na hata ni vile kama mliona Jacaranda, vijana wamechemuka, wanangoja tu ni saa ngapi na ni lini. Siku Raila Odinga atasema nataka mfike town, tunaenda, tutamwambia baba, we kaa nyuma. Ukiona ya kwamba risasi itakushika, wacha sisi tukue bulletproof, we kaa nyuma. Kitambo Ruto apige watu 3,000, itakuwa tumefika mali tunaenda. So msikuwe na wasiwasi, hii ni kitu Raila ako ready na ako ready. Yeah.
Okay, thank you, thank you. I think that settles that. Kuna nani huyu? Kuna nani Musa anasema anataka hizo t-shirts za Resist. Sikiwa ready, labda tutamwelekeza vile atazipata. Yes, the Padit.
Yes, Bwana Mutembei, Azimio family wote, Ghetto President Gaucho, habari ya jioni.
Tuko gangari.
Tuko poa.
Yes, mimi niko tu na maswali mbili because sisi wengine wetu tumeongoja mtuambie ni lini, saa ngapi tukutane kwa gate ya State House. Because tumekaa na baba, tumepigia kura baba, hii tulikuwa kwa mlango ikachukuliwa. Hatuwezi kubali kuenda election ingine 2027. Hatuwezi kubali tena. Kwa sababu kama huyu jamaa alitunyang'anya na alikuwa nje pale 2027 iko bahati kweli. So hii yetu tunashikia hapa, tunataka tujue saa ni saa ngapi. Aya, swali yangu ni moja, Ghetto President. Hatuoni wabunge wengi wa ODM, haswa wale wa kutoka Nyanza, governors na wale watu wote wamekuwa nyuma ya baba. Is there a problem in ODM? That is the first question. The second question ni kwa maoni yako, ni lini tunaingia State House? Itachukua muda gani? Asante sana.
Okay.
Okay.
Kitu ya kwanza na kujibu hiyo shida ambayo unasema kwa nini wabunge wengi hawakuji rally magovernors na nini. Nataka nikuwe honest na nyinyi. Najua nyinyi ni watu wengine wale wako Kenya sahii wangekuwa wamelala. Aya, wale wako nje sahii, umeenda nje utafute pesa. Kama ulali iko kitu ungekuwa unafanya ili ulale uamuke asubuhi kutafuta pesa. Lakini sahii uko hapa unaongea juu ya Raila Odinga. Inamaanisha uko na Raila Odinga kwa roho yako. Unaona? Ndio maana uko hapa. So ile kitu iko na wabunge wengi na magavana ambao mnasema wamekuanga wakitumia huyo mzee kama ngazi. Wakisavuka wakiruka pande ile ingine, hawataki kuangalia kama yeye ameruka ama kuna dalili ya kuruka, hao washapata yao. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba siku ya kwanza kumeet na Raila Odinga after election, after I think ilikuwa after 2 to 3 weeks, kama si 3 weeks ni after 1 month. Raila we mwenyewe ungeona Raila Odinga ongelea. Hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye, hakuna mtu alikuwa plan kukaa karibu na yeye. Wengi wao sisi wataja walikuwa wananiambia ni wachane na huyu mzee, mambo yake imeisha. Then wengine walikuwa wanapiga hesabu ya kuchukua kingpin, na wengine vile wanaweza control hiyo party, na wengine vile wanaweza pasua hiyo party. So Raila Odinga siwezi jua mind yake kwa sababu mimi namheshimu kama mimi, apart from kukua party leader ama mtu ambaye amestruggle na Kenya mali imefika, mimi Raila Odinga namchukua kama baba yangu. Jiko vitu mingi sana nimelearn kutoka kwake, na mambo mingi sana ananiambianga ya kunijenga, ya kuniambia ile kitu nafaa nifanye, na nikitaka kukuwa kiongozi mzuri nisikuwe mtu anapenda kukula wala mtu anakontroliwa na vitu mzuri. Juu iko siku aliniambia ukikuwa hivyo utakuwa kama msichana ambayo anadharau mwanaume fulani kwa sababu hana.
Anakimbia kwa mwanaume ambaye ako na gari ama ako na V8. Kumbe saa zingine huyu mtu bibi yake alikufa ama anakuanga na shida ya usiku, haishughulikie bibi yake mzuri usiku. Hasa akienda huko ndiye anakuja kwa ule mwingine, anarudi tena kulia ule mwingine aliwacha pale kwa mawe. So aliniambianga lazima ukitaka kuenda mbali lazima ukubali njaa. So ndugu yangu, hiyo swali umesema hakuna shida ndani ya party. Shida yenye iko ni wabunge wengine walisha betray Raila Odinga, so wengine wanaona aibu kurudi. Na wacha nikwambie, Raila ni mtu mfani sana. Raila anaweza kuwa kutaki hata kuambia kwa macho yako, huyo ni Raila Odinga. Rafiki yangu Babu Owino kama kutaki atakwambia kwa macho yako na hata kusalamia kama kutaki, na usipochunga atakupiga. Unaona? Lakini Raila Odinga hata kuonyesha, lakini iko time ambaye atakuunganisha na ukuta mali hautasimama. That's why Raila Odinga akikuongelesha, mimi naambianga watu Raila Odinga, soma body language ya Raila Odinga. Raila akikuongelesha kama ni Raila, kama ni Baba, kama ni Agwambo, kama ni Tinga ama kama ni Amolo. So lazima ujue Raila Odinga akikuongelesha, sasa hiyo akikuongelesha nini iko ndani yake? Ni Amolo, ni Tinga, ni Agwambo. Juu usipochunga hizo jina tatu, moja itakuunganisha kwa ukuta. So bro, hakuna shida. Shida ni hao wabunge hawakujua ya kwamba Raila Odinga ataamuka. So wamestuka, walisahau ya kwamba Raila Odinga haikukuwa property ya ODM. Raila Odinga ilikuwa property ya Wakenya. Hao Wakenya ndio wameamusha Raila Odinga tena, wamemwambia baba, kuna mali unaenda. Na mimi naamini na hii kitu nyinyi ndio nimewaambia hapa, na napanga kumwambia ama nitasema hii kitu either kwa national television ama kwa hizi imfikie ama nimwambie. Iko blunder Uhuru Kenyatta alifanya ambayo mimi sisi taka Raila Odinga ifanye. Uhuru Kenyatta hii shida yote ambayo sasa hii inamfanyikia, ye mwenyewe alirelax, akatulia, akawacha nyumba yao ya Central watu, mtu akaingia akapanga mpaka jikoni yake. Leo hao watu wamedharau mpaka mama yake. Uhuru angelala leo, Raila Odinga angekuwa president na mama yake angepanga Central, mama yake angebaki na heshima na Central ingebaki na heshima. Wangelalamika wiki mbili tatu na wajue kwa nini Uhuru alikuwa kingpin ya Central, but yeye alirelax. Na hiyo pia Raila Odinga hafai kurelax. Kwa mimi najua Raila Odinga hata relax. Mimi nawaambia Raila Odinga akimaliza na William Ruto, nataka niwaambie wabunge wa ODM wengi hao wako sahihi, wengi hamtawaona 2027. Na wahakikishia kutoka MCS mpaka juu hamtawaona. Utaona new blood ambayo itaheshimu Odinga family, itaheshimu Mama Ida, itaheshimu mpaka matanga ya Oginga Odinga, kwa sababu wengi wao ni Raila Odinga amefanya wafike mali wamefika. Mtu kama Ndindi Nyoro, Uhuru ndiye ametoa kwa nyasi. Leo Uhuru anafanyiwa madharau, wamenyamaza. So ndugu yangu, hiyo ndio kitu iko. Baba ako hapo na hakuna malumbano ya ODM, ni vile kila mtu iko, wale walikula pesa wataki kunini. So wakikuja rali wanaona unajua ukifanya kitu mbaya ama uende na bibi ya best yako na unashuku tu na kama amejua lakini hajafanya nini, hajajua. So hiyo ndio kitu inafanyika na wabunge wetu. Lakini sisi hatuna shida na wabunge, tuko na shida na wananchi wadogo wasipokuja rali. Hao wabunge wacha tu wakae. Yeah.
Okay, asante Mr. President kwa jibu zuri hilo. Naomba hivi tafadhali, tunaokoa muda, there are new people coming in. Msimamo hiyo ni kuinua mkono ama ilikuwa yes, mbio mbio.
Bwana Msimamo, mic yako iko on kweli?
Bwana Msimamo, mic yako iko on.
Ndugu yangu, nashukuru kwa majibu yako mazuri, lakini vile vile tu mimi sina la kuongeza hapo, ila tu kuambia tu hawa wanaouliza maswali, tukumbuke tuulize maswali, tusiwe vikachero hapa. Tukawa tunaona tuna ghetto president hapa, lakini wengine kawa ni vikachero. Tuko ngange na tunawatazama maswali tunauliza hapa, yasiwe ni maswali ya kupeleka Mbeya mahali hayo hata tumaliza. So mimi ilikuwa langu ni ombi tu na onyo kwa wale ambao wako na maswali hapo ya kumuuliza ghetto president. Tusiwe hapa na kumbe wengine hapa ni vikachero tu, tunafanya tu kama tumo tunawaonea mbali. Please tuwe serious na Wakenya tuko serious, hususan haswa sisi ambao tunaona uchungu. Please.
Okay, sawa sawa, asante sana kwa hekima ya msimamo nzuri kweli. It is important, lazima tusimame imara. Tuko katika nchi ambayo ni ajabu sana, na kama vile former CS Matiang'i alisema, hakuna nchi, hakuna kizazi ambacho katika nchi hii kimeelekezwa katika sehemu ya kudanganya na kufurahia uongo kama kizazi hiki. It's bad news that people like lying and not speaking the truth and they enjoy it. Unajua kudanganya unaweza danganya, but when you begin to enjoy lying, then you're becoming too much. So tafadhali, kuna wale watu mko na net issues. Mr. Wangira, mute your mic please. Thank you. And then if you are coming in and you're having difficult, please rekebisha net yako. Relaxini kila moja, utapewa nafasi ya kuuliza president swali. Usikuwe na msukumano, okay? Mimi ni dereva na nimekuwa dereva wa hii kipindi muda mrefu, so najua ukiingia tu hivi na kumark register, najua umeingia saa ngapi na utaongea saa ngapi. So hata ukiinua mikono yote mbili, kuna time na kaanga mkali na mgumu tena mpaka nastakiwa kwa boss, lakini lazima kazi ifanywe vile inapaswa kufanywa, sio vile watu wanataka ifanywe. So naomba hivi, nimeona mzee wetu Michael amefika, kuna kijana ya baba na kuna Wangira. Hao watatu ndio hawajaongea. Naomba tupatie mzee nafasi ya kwanza aongee na president, alafu kama ana swali aulize, lakini kama vile msimamo amesema tuulize maswali ambayo yanachangia mkutano wa kesho. Okay? Kuna wengi tunapenda kuspeculate too much. Let's not read too much. Tomorrow, what is expected, what should be done, and all that. We want everything to be around tomorrow. Of course, the future is at hand. And then pia baba ako kwa chama inaitwa Azimio la Umoja. Okay? Ni kiongozi wa ODM, yes, lakini kuna Azimio la Umoja, na Azimio la Umoja liko na vyama tofauti. So tusibadili hii masuala iwe ni ODM. Okay? Kwa sababu kuna wale ambao wanapenda ODM na kusema Raila ni ODM na resist ni story ya Wajaluo. Hiyo wao tuko nao hapa hata kwa comment section. Wengine ambao akili yao inafikirianga tu maneno ya foreskin na hiyo mambo ingine. So ili tusiwapatie kile wanachohitaji ama kile wanachotafuta, tuwe na msimamo ambao unaeleweka, na tujue kwamba saa hii baba is owned by different parties, is not an ODM property, and right now is a Kenyan property. Yaani Wakenya wengi wameweka tumaini lao kwake kwamba yeye ndiye rais wao, the majority of Kenyans, and so we can't limit him to be a one party person. Asante mzee Michael, karibu sana.
Anawasalimu nyinyi nyote, habari zenu?
Salama vipi dadi?
Niko salama, habari zenu nyote. Sasa Bwana Gaucho, huyu Ruto alisema ile mkutano ya Jacaranda ilikuwa sarakasi.
Hiyo uweke kwa kichwa yako, ujue kwamba hiyo ni matusi. Unasikia?
Nasikia.
Kesho aonyeshwe sio sarakasi, watu waingie huko. Hiyo nyumba sio yake, nyumba landlord wanakuja. Landlord, sisi ndio landlord, yeye ni tenant, hawezi tushinda. Na tulipatia jeshi na polisi warning, wasijaribu kuingilia hiyo vita. Tunaenda kuchukua kura yetu, kura zetu ndio ziliibiwa, tunaenda kuchukua. Unasikia Gaucho? Wacha stori mingi.
Nasikia.
Na kwanza na kuona unaanza kuvaa yellow, hiyo ni unatuambia nini? Hizo mayelo peleka huko Sugoi. Unasikia?
Sawa, nasikia.
Yes, kesho tunaingia huko, hakuna mchezo. Hao wanakuja mkutano ni walala hoi, hawajui nini watakula, watakula hiyo siku usiku. Kwa hivyo uache kutuambia story ati baada ya miezi 3. Hatutaki miezi 3, imetosha. Watu watakuwa wanalala hoi miezi 3? No, mbaya sana hiyo. Na pesa iko ya kila mtu Kenya, pesa iko ya kila mtu akule chakula Kenya, sio ya huyo kinyangarika anaitwa Ruto, umbwa yeye, takataka mbele ya duka, anafaa kufagiliwa vibaya sana.
Watu wakosana na yeye.
Kwa hivyo Gaucho, kesho ni uko, hakuna kujua. Unasikia mambo ya kutuambia hapa miezi 3 sijui nini. Mnaogopa Ruto ama ulipewa kitu siku ile ulishikwa, sasa unaambiwa udanganye danganye watu hivi hivi. Unajua unaweza kuwa ulipewa kakitu, bas kama hujapewa enda itisha haki yako.
Kuja polepole dadi. Dadi, tunakuelewa, tunakuelewa, lakini tafadhali,
Hapana, hapana, vitu kama hizo hutendeka.
tafadhali, nimeomba tuelekeze. Asante.
Kesho iwe ni siku ya mwisho ya Ruto ndani ya huko, anasema ati ni sarakasi. Tumuonyeshe sio sarakasi. Saa hii tunaingia huko. Hapo Kibera ni karibu sana na uphill pale. Kwanza atakuwa anasikia loudspeaker zikimwambia Ruto must go, Ruto must go. Na saa hizo Ruto must go, mumeanza mbio mpaka huko. Ni karibu sana na Kibera. Asituletee ujinga. Ameona Wakenya ni wajinga sana, ati anaweza sema kitu yoyote na Wakenya wafuate. Hapana, tumekataa. Mambo ya Mama Ngina wachana nayo. Sisi kazi yetu ni Ruto atoke, watu washibe, watoto waende shule ya bure. Ile manifesto iko kwa store itolewe, ianze kazi, na ile constitution imewekwa chini ya carpet, tuichukue tuiweke juu ya meza, ianze kazi mara moja. Kila kitu ianze Kenya, Kenya ianze upya. Unasikia Gaucho? Yes, hakuna kucheka, hakuna kucheka na huyu mtu. Mnachekacheka na yeye, ana makucha yake anazidi kunoa makucha na zinakuwa zile za hali ya juu, zina kugwara vibaya sana. Hakuna nafasi ya kumpatia hiyo wakati, aende kabisa. Hapa hatuongei mambo ingine, ni Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Na muwe wakali sana. Hata akisikia pale yuko ametorokea Burundi, akisikia huko Burundi harudi Kenya. Hatutaki uvepari. Hiyo ndio inaitwa uvepari, kwa maana hawa wamekuwa ni wale wazungu weusi. Wazungu weusi wale wanatugandamiza na mambo ya uchumi. Ati wewe Gaucho, ati huwezi weka hata milioni 1 ndani ya akaunti yako. Hivyo ndio wanakuweka mbaya sana. Na wewe saa hii unafaa Kenya, watu hawafai kuwa maskini.
Hiyo ndiyo mlango ya Afrika. Pesa iko mingi sana. Niliwaambia anaokota kutoka siku ile aliingia, alikuwa anaokota bilioni 8 kila siku. Hiyo ndio anaokota. Vile Wakenya wako maskini. Na kama Wakenya wangekuwa matajiri, wangekuwa wanaokota bilioni 30 kwa siku, kwa sababu kuna ile pesa inatembea huko ndani na watu, kila mtu anaishi vizuri. Hakuna ule hizo makariobangi, hizo Kibera zingekuwa zimebomolewa, watu wajenge. Tuache kuambiwa ati tutajenga. Tunataka kujenga, hatutaki tutajenga. Ukisikia mtu akisema tuta, huyo mtu hatafanya kitu, huyo ni muongo. Mtu yule wa ukweli ni yule anasema nitafanya. Na ndio Raila Amolo Odinga aliwaambia Wakenya, watoto wataenda shule bure, walala hoi watapata 6,000 kila mwezi, na hospitali ni bure na iko na dawa. Kenya hatuhitaji chemist. Madawa yote inatakikana kuwa ni ya serikali ndani ya hospitali inayoitwa Kenyatta Hospital na zingine za huko ndani ndani, huko mashinani, za huko mashinani, zile general hospital za mashinani, hapo ndio dawa inatakana kuwa, sio chemist. Hatutaki hizo chemist Kenya, zitolewe kabisa, ndio zinaharibu mambo ya matibabu. Zamani sisi tulikuwa tunaenda Kenyatta Hospital ama dispensary ile iko karibu na wewe hapo, na zote zilikuwa na dawa na daktari ndani. Hiyo ndiyo muundo msingi ile Raila anataka kurudisha Kenya, na ndiyo mzuri sana na viwanda. Raila ako na muundo msingi mzuri, na tusipatie Ruto wakati, tutoe yeye, muundo msingi ingie mzuri. Nitawaacha na hiyo.
Okay, asante dadi, tunashukuru kwa hiyo mwelekeo na msimamo huo huo, tunashukuru tu sana. Naomba tusonge mbele. Nani huyu? Kijana ya baba, neti yako iko na shida, hebu moja kwa moja wa president.
Habari yenyu.
Sorry.
Iko salama, endelea.
Yes, so to Gaucho, manze, big up sana. Bana, at least voice wetu, you are representing a lot of youths out there, a lot of women, a lot of mothers, wazee. Like, your voice yenyu is what is iko hapa chini, unaona ground hiyo ndio kinyi inaongea. Lakini ningependa tu kuambia mpass ujumbe moja kwa Raila. Don't give Ruto time. Tukianza kuzunguka, I don't know, the 47 counties, bana, we are wasting a lot of time. Ruto ana kitambo tumalize hata six, almost six counties, utapata Ruto tayari, cause he's a schemer, ataanza kununua ma MPs na ma senators nani, like saisi unaona venye most people hawapatikani. Ruto atanunua watu, unaona, and akinunua watu pia support, unajua pia hao watu wenye wako the leaders hao wenyewe hata kama watanunuliwa, but wako na influence ingine kwa watu, in that kuna wengine wakiona tuseme kama venye Joho haonekani, utapata most people wa coast, kuna wengine wataanza kusema, "Oh, kama Joho mwenyewe yuko huko, mbona mimi nijivurute huko?" Like they have a lot of influence, unaona. So the only thing venye hii kitu iko na most people saizi we are really waiting for that change. Kama ni kumatch status, people are ready. Inafaa tu tuende, kama ni kesho, watu waamke tu, watoke tu, watu waende. Hiyo maneno ya kuzunguka zunguka kaunti nzima bana, tuna waste time. Ruto ataanza atakuwa anaongoza hapa hivi, na yeye pia atajipanga, na tusipojipanga mapema kabla washtuke, tutapangwa, siwadanganyi.
And ambia baba asijaribu kuachilia. Mimi ni kijana wa baba, baadaye mimi ni Kakamega. I know napata pata pia wave zingine ya watu UDA, but I'm among those people who are campaigning. And by the way, I was really shocked. Huku kuna wizi mingi ilifanyika kama mjawahi jua. Kuna wizi mingi ya kura ilifanyika huku. Like you can imagine my polling station near Kakamega Primary. Even the room yenye nilikuwa napiga kura. You can imagine ati unaweza imagine your room venye walikuwa nahesabu kura tukichunga. Ati hiyo room inakosa kura ya mzee, na mimi nilipigia hapo. Kwa hivyo kura yangu ndio natafuta, and I voted for Baba and I really need Baba to be there. Musijaribu ku let go your position. Ambia baba kae ngumu, sisi tuko ready. Kama ni Jacaranda hiyo, watu wajitokeze kwa wingi, wazee wa mama, kila mtu mmwagike huko. Au hiyo maneno mengine yenye wanajaribu kutudivert naye maneno ya tax, hizo ni uongo. Hizo ni uongo, I know. Hata kama kunayo maybe possibility, but that's strategy. Anajaribu ku dilute hii wave ya march hadi State House. So hiyo isitutenganishe.
Okay. Sawa sawa, kijana wa baba.
I want you guys to be strong. Yes.
Ujumbe umefika, ujumbe umefika.
Gaucho.
Asante. Na naomba hapa kwa private chat uniachie namba yako ya WhatsApp.
Haya. Asante.
Private chat, wacha namba yako ya WhatsApp. Tutapanga bunge la wananchi Kakamega hapa hapa.
Asante.
So uniachie hiyo namba yako. Alafu naomba hivi tafadhali, ningependa pia ku respond.
Asante.
Kuna vile baba anafanya mambo haya, na baba ni mzoefu wa siasa za Kenya, sio kijana, na uzoefu wake ni kwamba yeye anachora plani ya mbele alafu ana work towards that. It will be very disastrous if we stop dancing our music and begin to dance UDA music. We must keep UDA on the defense. Wakishageuza sisi tuanze kujitetea, tumemalizika. So the only way for us to win this is to go at our pace, not to respond to them. Kumbuka wameweka mitego hapa na hapa ili tuanguke kwa hiyo mitego. Mtego wa kwanza ni kwamba sisi ndio ministers of violence na tunataka kucause havoc in the country. Hiyo ndio wameenda kusema kila mahali. So for us to beat them at their own game, we must play with the framework, but have a strong wave that they cannot resist. And I believe as we've been building up, the wave is building up over and over. Itafika mahali ambapo sasa ni tsunami ambayo haiwezi kuzuilika. And then we will not just stop Nairobi. We stop the whole country from Kakamega to coast to northeastern. The whole world will understand what is going on. Lakini tukienda na mioto ile ati lazima ifanyike saa hii alafu nini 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 na hakuna good strategy, fallback plans and all that, we may be beaten at our own game. So I will advise that we follow the instruction of the elders. Baba akisema tulia, tulia. Baba akisema tusonge, tusonge. Kuanzisha vita ni rahisi, kukomesha vita ndio ngumu. Na mkienda vita bila captain, ninyi mwenyewe mmejisimamia, mtapigwa tena, mtaanza kupigana among yourselves and you help the enemy finish you. So let us follow the due process. I believe Baba has drawn this thing properly and he knows the end game and is following it step by step. Miezi mingapi tumesukuma baba aongee, amenyamaza, mpaka tukafika mahali tukaanza kusema huyu mzee amekubali hii maneno. Wengine wakakuja na narrative, oh, huyu ashapata handshake. Kwa nini mzee amenyamaza? Lakini alipofungua kinywa nini kilifanyika? So let us trust our leaders, watatupatia mwelekeo ambao unafaa. Asante. So nani huyu? Kuna nataka nimalizane na maneno ya maswali ili president akiongea mara ya mwisho atamalizia kila mahali. Moses, kama kuna swali, kama una utangoja kipindi yako ya kufanya submission.
Thank you, Bernard. Wewe ngoja bwana. Speed ya nini? How are you all the panelists and the Mr. Ghetto President? It's good to see you today, and we really appreciate your efforts. Honestly speaking, you are inspiring many. There are many people who are looking up to you, and it's up to you now, Ghetto President, to keep your head high always and consistent, because you where you are and your friend, your Kanga, you changed your profile now, and be prepared and ready with whatever happens to you, because you will go through challenges. Many challenges will come across you, threatening you, arresting you. Already you have tested some of them. And also some temptations will be there, because they will be trying you in all corners. If you can't be threatened, you will be conned. If you can't be conned, they will try to bribe you. And once you accept to be bribed, then that will make the end of you, like dead in arrival, right? So keep going, stand, be the man of your words, because people are always there with people who always mean businesses, people who are honest, people who speak what they mean. So be prepared of everything. Whatever happens, you even listen to Baba. He's already narrating stories. I was arrested here and I was this and this happened to me. But he kept going. So keep going. There, everything. You forget about these people who are, if you can appoint people who are having a lot of with questionable characters, you expect to deliver. You are here making crusades each and every, you are like, traversing every country, sorry, every corner of the country, making crusades and whatever. So that's for me, Gaucho, but I'm very happy and looking forward to you. I agree with our brother who said that we are giving this guy a lot of time, and it is true, because these people are preparing. Every day you see they have now stopped people to like making meetings. They started with MPs, I'm not sure. So this, they are preparing before they attack. They know where they are heading to. So the quicker, if we move fast, it will help. But still, we believe in our leader. We believe in Baba. He knows each and everything, because these were Naruto and the group, they are just, these are his, not even, these are his grandfathers, grandsons. So let's wait and see, but we should not forget that he's preparing himself how to counterattack. Thank you, Bernard. We are many later.
Sawa, thank you, Bwana Moses.
Let's give up.
Nashukuru kwa hilo. Onyango, Bwana Martin Onyango, unmute.
Everyone.
Good evening to you.
My microphone is on. Good evening, everyone.
Good evening to you. Karibu.
Yeah, to my able ghetto president, Mr. Gaucho, tunashukuru kazi yenye unafanya. Mimi nikiwa hapa niko huku side za Kawangware. Being that you are a president of the ghetto youth, nataka ucombine hata Kawangware. We used to have another People's Parliament hapa mahali panaitwa 56 pale, na ukiangalia kwa sasa it's some few politicians wale wanataka tu kusikia mambo yao ya kisiasa, ndio wao wanaenda wanapia pale wasikie watu wako na maoni gani kuwahusu. Hatutaki parliament kama hiyo. So if you can also make prior arrangements zenye mnasema mkuje, hata kama pia mnasema kuna ile parliament ya Kawangware mnakuja hapo, you share also opinions, you share minds together, tena muende hata kama kuna ingine tena Kibra. Kulikuwa na niko kwa group ingine ya Dagoretti North, Walikuwa wanasema wanataka kuweka People's Parliament pale 46. Hatujai tena sikia hiyo mambo imeenda wapi. I would emphasize that in as much as ya Jacaranda iko active, ingine iwe huko hivi all over in Nairobi. Then I heard of a member akisema the sooner the better. Hii kitu iko na protocols zenye yafaa. Hata baba mwenyewe alianza kuifuatilia ni kitu amestrategize. So let's go step by step chenye atakuwa naambia watu, cause haitawezekana tu watu wa manage kumarch mpaka State House with only few meetings zenye watakuwa wamesema tumefanya Nairobi only. Let them go even to other counties. I'll support that. Then from other counties sasa ikifika climax it will actually come systematically. Juzi nilikuwa na follow up baba akiongea pale Nigeria na alikuwa anasema they want to set hii shughuli iwe as an example to other African countries. Kenya iwe ina lead by example. So nadhania wakati baba aliamua kufuatilia hii njia, ako na strategies nzuri sana. Let's have some patience. Ile tu tuombe kama wafuasi wa baba, nataka tu, naomba tu tuwe na watu peaceful, tukusiwe na mambo ya kuharibu vitu za watu ama nini, demonstrations za kuloot vitu za watu, hapana. Please that hiyo peace, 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 peace. Wewe kama president wetu, through wewe unajua uko na nguvu za command vijana, kuambie tu it should be peaceful. That's all I can submit for today. Thank you so much.
Okay, thank you, thank you, thank you so much, Mr. Martin. And hiyo story, I think kila mtaa lazima mjipange, okay? Like Mutembei TV would love to give coverage to those bunge la wananchi, but kwa mpangilio. Hatuwezi kuja Kawangware alafu tuanze kuuliza kuna bunge la wananchi hapa, lakini mkijipanga mtuambie mnataka, mko na debate, mnataka kudebate, we bring you coverage, we can coverage at our expense. You get that? Lakini mkingoja mpaka president akuje ndio wapange, basi mtachelewa.
Thank you.
Na vile hii mambo inaenda, ni muhimu tuende kwa mikakati, everybody a play role yake, tusingoje, tungoje tu firimbi ya mwisho, baba amesema hivi. That's important. On the other hand, Baba is not an opportunist. Baba is a nationalist. The opportunists have been taking advantage of his nationalism. That's why baba angetaka angekuwa opportunist, si angekuwa Bomas. Angechukua hii kitu mapema asubuhi kama angekuwa opportunist, lakini yeye anajua kwamba Wakenya wanamwamini, Wakenya watampatia kura, kura zitatosha kumfanya rais. So he was not pushed by these other games, but the opportunists were the ones digging inside the server, changing things, making themselves go to Bomas, commanding the chairman to declare them. All that madness is childish. Baba ni mzee, anapeana mwongozo ambao ni mfano kwa dunia nzima. So we will not spoil his legacy by us getting worked up tuseme, "Oh, tuko na mbio sana." No, amechora plan, tufuate plan yake. Get president, sorry for that. Nataka sasa ukarespond, alafu labda uchukue nini, any other matter rising itatokea, lakini chukua muda wako, elezea mambo yote, jibu maswali ile unaweza, alafu tusonge mbele. Karibu.
Okay, nafikiri najibu nikimalizia. Juu nataka niende nilale mapema, niamuke mapema ili mambo isiharibike upande ya vijana. Ile nataka kusema ya kwanza, ule mzee ambaye amesema tuende haraka haraka na pia amesema kama Gaucho saa zingine tangu ushikwe umerudi chini ama umenunuliwa. Kitu ya kwanza mimi kama nangekuwa nanunuliwa singekuwa sahi kwa Raila, kwa sababu Mimi si eti watu wanasema rumors au nini nini. Mimi nimekujua mpaka na ma MP wa ODM ambayo watu wanajua, wale wanajulikana. Kaniambia wewe, tuacha tuende tukupeleke kwa Ruto, upee pesa fulani na nyumba na gari kuliko ukate shortcut hapa na una kitu. Ambayo mimi iko vitu zingine siwezi ongea kwa sababu wengine ni vijana wenzangu, siwezi ingililia hiyo nani alinipe, nani ananiambia, lakini ni kitu wamejaribu. Na juzi Sudi wametumana na walituma driver, alikuanga mtu alikuwa ananibebanga na taxi sana nikiishi Rongai. Walikuwa wanatafuta kama mtu anaweza nipeleka close. So mimi kununuliwa ni ngumu, na ukiona mtu kama Raila Odinga anaweza kubali mpaka saa zingine podium na watu najaribu kufichwa nisiongee, na anashika microphone yeye mwenyewe anakatalia, anaangalia nyuma, mali nimefichwa huko nyuma, nikuje nishike microphone niongee, then ujue amekufanyia uchunguzi mingi sana. So mimi siwezi nunuliwa leo na siwezi nunuliwa kesho. Mi bora Mwenyezi Mungu ambaye hajai ninyima kitu ya kukula kwangu, hajai ninyima rent, hajai nini, na mimi si rahisi pia nikuwe mgonjwa, unaona. Na mimi si rahisi pia ni fake eti yo leo nimeshikwa, kesho sijui nani wangu amekufa, watu wanichangie, sijui nini imefanyika nifanyiwe. Mimi nafanyanga ile kitu najua ya kwamba kesho ukichunguza utapata kweli hiyo ni shida ambayo ilikuwa. Then ku make it worst, area ambayo ile kulelewa vile nililelewa nikikuja juu, unaona. Kabla nikuwe politician, juzi nilikuwa nafanyiwa interview na Mutembei TV, nikamwambia mimi kabla nikuwe politician nilikuwa mwizi wa bunduki. Then msichana wa Raila ndiye alinisaidia nikose kuuliwa, na nikajua kwa nini hao vijana walikuwa na ingio hizi. So wengi wao walikufa wakitaka mimi nikuje nikuwe sauti wao yao. Wengine waliniambia Gaucho uko na huruma. Juu mimi ingekuwa rahisi niingie kwa kiuno yangu nitoe bunduki nipige. Mimi nilikuwa nakuja kuchukua kitu imenileta. Wakaniambia wewe uko na huruma. Enda tukusimamishe 2013 ukuwe councillor, ukuwe MCA, then utusaidie tuache uizi. Wakanichangia pesa ya posters, nilikuwa naenda K Block pale industry area, wale wako K Block vijana wananichangia pesa na wako ndani, nishinde wakitoka niwapee platform ya kuanza. So hao vijana wale wengi wao waliuliwa, wale naweza ongea nao ni watatu, wale walifungwa maisha, na si Wajaluo na si Wakisii na si nini, ni tribe tofauti, unaona. So mimi leo najua mali wamelala, walifanya leo eti naweza kaa, naweza pata nafasi nikunywe chai na Raila Odinga kwa sababu yao. So mimi niko sauti ya watu wengi. That's why nilisema kabla uone mwanamke anajiuza, uanze kumjudge, kumuita malaya, end ukae naye chini ujue ni sababu gani. Unaona? So mimi si eti mimi nafanya tu kwa sababu nafanya watu wanione nafanya hizi vitu. Mimi nafanya hii kitu kwa sababu najua youth wengi ambayo hawawezi fika mali nimefika. Wakipatikana wamevaa jinsi imeraruka wanaitwa waizi, kwa sababu sura yao na ID inasema vitu tofauti. Sura inasema ye ni mzee kwa sababu anakula late, anakula kibati na analala late. Then ID inasema ye ni kijana. Unaona? So mimi kwa tuna present ambayo siwezi kubali kuongwa na siwezi kubali kuongwa. So mambo ya kuongwa watu watoke huko, siwezi na sitakuwa. Hata leo Raila Odinga ikifanyika ambayo hawezi fanya, itasalamiana na Ruto, mimi nitabaki opposition, nitapinga. Naona? So mimi ile nataka niwaambie ya kwamba huyo mzee wangu ajue ya kwamba vile jamaa mwingine amesema hapa, Martin Onyango amesema ya kwamba, na hata we ndugu yangu ambayo unatufanyia nini Mtembei, umetumia lugha mzuri. Raila Odinga is a general, yeye ndio kama komanda yetu, hatuwezi enda mbele yake. Unaona, lazima yeye ndiye anatoa order saa ya kufire na saa ya kurelax.
Saa kumobilize watu, yeye ndiye anatuambia. Naweza kuwa leo naweza toa hoja niambie vijana ingieni town, but lazima ule commander akuwe mbele. That's why juzi nikishikwa alipiga simu kwa sababu yeye ndio commander ya hii shughuli yote. Kama ningekuwa nimejipeleka mimi mwenyewe, sasa hii ningekuwa nimetoka? Singekuwa nimetoka. Unaona? So na hii ile kitu imefanya nikuwe na hii influence yote bado ni jina Raila Odinga, si jina ya baba yangu, si jina ya mama yangu. Mama yangu alikufa hata bila kujulikana na chief ama mzee wa kijiji. The same na ni jina ya huyo Raila Odinga ndiyo imefanya nyinyi mnaweza niweka hapo usiku hii mnifanyie na mniulize swali. Unaona? So lazima ni respect ile kitu nataka kuniambia na namwambia, lakini uamuzi yeye ndiye ananiambia leo fanya hii, leo hii usifanye. Unaona? Kabla nifanye vitu zingine huwa namconsult, lakini kwa zingine nafanyanga na kichwa yangu, lakini zingine namconsult. Kama hii ya jana sikumconsult, lakini akasema nimeona umeongea poa. Unaona? Hii mambo ya resist ya Safaricom sijamconsult, hiyo ni akili yangu. Akipenda ni join, tukatae Safaricom, ambao mimi naomba tu kesho Mwenyezi Mungu asaidie nistuke to resist Safaricom na ile bidhaa za Ruto kunyanyasa nayo wa Kenya. Unaona? So mimi siwezi enda nini nyuma kinyume ya Raila, lazima niende na mpango ya Azimio. Ya mwisho, mimi naomba nyinyi first mniombee Mungu na muombee pia Nuru Okang'o na muombee deputy wangu Kiberenge, muombee wale vijana wote ambayo wamesimama na baba, na muombee pia wabunge, na hata nyinyi pia nawaombea, kwa sababu nyinyi pia mnapea watu moral kwa social media. Mnaweza kosa kukuja kuongelesha watu Dandora, mnaweza kosa kuongelesha watu Mathare, lakini kwa kitu mmesema hapa ambayo kesho lazima niseme ya kwamba baba, watu wanasema, watu wako nje wanasema ya kwamba baba wataki kuona Ruto State House, wanataka kuona Ruto akuwe jirani ya State House, lakini sio State House. Unaona, hiyo lazima nifikishe. Ya pili, nitaenda kumsema ya kwamba mmesema na watu wanasema ya kwamba baba sahii hakuna kurudi nyuma na wataki kupea Ruto time. So utuambie ni lini, saa ngapi, wapi tunapatana ili watu watoke. So hizi vitu mmeniambia hapa nitasema, nitasema. Na hakuna mtu mzuri, hakuna mtu anasikiza maneno kama Raila Odinga. Kwa wale viongozi nimekaa nao close, Raila anasikizanga sana kuliko kuongea. Na ukiambia Raila Odinga kitu, anakuambia umpee we pia umpee solution ya hiyo kitu, alafu anakuambia na yake. Unaona? So hakuna mtu mzuri, na mimi support Raila Odinga kwa sababu anatoka Nyanza. Mimi na support Raila Odinga kwa sababu ya roho yake na stand yake. Na mimi naomba Mungu anisaidie hiyo stand ambayo amekuwa nayo mpaka kafika hivi, Gaucho nikuwe nayo zaidi. So kwa shule nimesoma ni shule yake. So mimi huwezi nionga eti yo leo na eti unipee pesa ende useme hii ni ngumu. So mimi ile naweza waomba nyinyi kwa marafiki wangu na nini, mniombee hiyo mkutano ifanyike. Nashukuru wale wako hapa, si poa kuwataja, iko wale walini support nikapata hii simu. Nilikuwa sina simu kabisa, simu yangu bado wamekoma nayo, contacts mingi hakuna, lakini waliniambia nirudi Friday, waniambie kama naweza chukua contact, lakini hiyo simu washaniambia wawezi rudisha. Ya pili mniombee kwa sababu nimeambiwa bado iko vile wananitafuta, lakini hiyo mimi siogopi. Juu hata sasa nikitoka hapa sina gari na sitapanda pikipiki, nitakata tu hapa shortcut namna hii niende, kwa sababu security ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Security ya kwanza ya mtu ni Mwenyezi Mungu. Hizi zingine watu wanaweka ya watu wako na kifua nini nini, ni hiyo tu ni nini. Na kama mimi najiuliza, mimi nilikuwa natoka, tunatoka base, umebeba bunduki na wewe si polisi, unaenda kuibiana kwa kampuni ama kwa petrol station mchana na hujavaa mask. Hasa hii tu ya Ruto hii ya Ruto hii jamani, sasa mimi nishughulike ninatoka nisikojoe kwa sababu Ruto ni president ataua mimi.
Uongo hiyo hiyo, mimi siko hapo na sitakuwa hapo. Mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu ya kwamba on Friday ama Thursday nitakuwa na mkutano. Ule mtoto ana feel ya kwamba unaweza ni support na soda nikiweka mkutano nao vijana, unaweza ni support ile si eti nalazimisha mtu ama nimekuja kukon watu ama na con watu na z. Nitaweka mkutano, mtaiona nimeiweka ili niongee nao vijana. Siku baba atasema ya kwamba sasa ni leo ni kwenda State House, hakuna kurudi nyuma. So ule mtoto anaweza support hata kama ni shilingi, hata kama ni shilingi 5, ili nipate hiyo siku nikiongea nao vijana wapate kukunywa maji kutoka kwa hiyo mkutano, kwa sababu wanajua mimi ni kiongozi wao, wananiamini na iko vitu mimi siambiangi Raila Odinga eti nataka hizi vitu zote hufanya. Hata ukiuliza au ma media au local media ya ule jamaa anakuja kujanga kutoka kwa Mutembei, unaweza uliza wale watu wa media hukujanga, lazima niwapeange fare, kwa sababu wao pia ni binadamu. Sasa hiyo utaambia Raila eti unisaidie nipee watu wa media nini ili wakave hiyo kitu wasambaze. Wanatumia bundles, wanatumia nini, wana nini nini, wana risk hao pia. Juu zingine ukipatikana na hao, kama jana nilikuwa Dandora, wanaweza vurugwa. Lazima ukuwe na security yako we mwenyewe. Unaona? Juu vijana wanaweza nunuliwa hapo kidogo wakuje waharibu hiyo nini. So mimi naomba na unyenyekevu, ule mtu anaona ya kwamba anaweza saidia Gaucho na shilingi 5, 2 nini, hiyo mkutano ikuwe successful on Thursday ama Friday. But all in all, Mungu azidi kuwabariki, Mungu akuwe na nyinyi. But mimi siwezi wacha Raila Odinga. Mimi ni Raila Odinga mfupa, kwa sababu damu inaweza isha kwa mwili yangu, lakini mfupa ikiisha huwezi ongezwa mfupa, but damu inaweza ongezwa. Sasa mimi ni supporter wa Raila Odinga mfupa. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mr. President. Do you authorize tuweke namba yako public? Wale watu wanataka kuweka nini wa nini ama itakuwaje?
Unaweza weka tu.
Tuweke tu.
Unaweza weka tu.
Okay. Okay, and then Kenyan would love alikuwa na swala. Kenyan would love ako wapi?
Sikuwa na swali, nilikuwa nataka kuongelesha my childhood friend hapa hivi. Bro, unakumbuka rende za kina Yasin ziliishaga, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tulifunga hizo. Unakumbuka Mwenje akitusumbua na hapo hivyo katikati ya Raunda na nini na Koma, tulitoboa. Alafu bado unakumbuka walitumalizia Were, si ndio? Walituchapa saa zenye tuko karibu Were wetu. Bro, mali huko, acha nikuambie, mimi kama mtu najua ile fight ulianza na mali ulianzia na kina Kingo, hiyo yote niko juu yako all the way. Wacha wachukue simu, unajua tutapata ingine. Wacha wafanye nini bro, because hii ndio time yetu sasa kuanza kuinuka, na usijaribu kudhubutu. Na nataka uelezea watu ile vita iliendelea between hiyo nasema ya Mwenje, kama unaweza, kama uko na time kabla uende, uelezea watu ile vita tulipiga between Raunda na Koma na venye ilienda na venye tuliimaliza. Kama unaweza tu, kama uko na time yako, ndio ueleze watu hapa waelewe. Saa zingine sisi ndio kuongea, si hawa watu wanakuja kutusumbua, na tuko na constitution kwanza. Saa hizi hiyo vita tuliipiga bila constitution, hii tuko nayo. Kama unaweza tu, if I can indulge you, uelezea watu venye hiyo land ilirudishwa na kwa nini law imejengwa, ndio watu waelewe hii constitution ni yetu, si ya mabwenyenye. Hiyo ndio kitu moja imenifanya kabisa naweza penda ueleze watu na kwa nini hata mahali huko saa hizi, kwa nini umeshikilia hiyo kiti kabisa mpaka ukaitwa ghetto president. You know where we came from. Please, kama unaweza tafadhali, kwa heshima yangu, kama unaweza waelezea venye tu hiyo land ilirudishwa hata bila constitution, please. Na naona unaanza kucheka, eleza ndio watu waelewe hii kitu, waache kutuambia constitution mingi hapa. Asante bro, hiyo nakuomba.
We Kenyan would love wewe ni lawyer na unaenda. Okay, sawa sawa, nashukuru. President, you respond.
We have shared number ya president na mzee Michael ametumia 3700 for Gaucho and the project. So wengine wote tuongezee namna hiyo isonge mbele. You can send directly to his number. I'm forwarding this one to his number, but nimetumia na ile mzee, yule mzee mkali anasema tuende State House kesho kesho kesho.
Okay.
So namba ndio hiyo.
Last one at the risk of misbehaving. Gaucho, ukichange hiyo number, cause nimesikia ukisema unataka kuchange, utanisukumia hiyo ingine.
Ile nini ile umeweka nini?
Okay, sir.
Yeah, ile namba siwezi change, namba ni hiyo hiyo. Ile kitu siwezi nini sitapata ni simu, na nilikuwa nimeomba kama wanaweza kubali niende next week wanipe nini this week or next week, yani wanipe contact zingine nitoe, kwa sababu contact mingi sana zimeenda na hiyo simu. So namba nayo siwezi change. Juu hata nikichange serikali watakupata tu kama wanakuhitaji. Si bado na register na ID. Namba ni hiyo hiyo.
Haya, tafadhali kama unataka kufanyia hiyo favor ya venye hiyo land ilirudingi, kama unaweza ama kama usikii ni sawa, tutafanya siku ingine.
Kenyan would love be out of order. Let's move forward. Let's move forward, please. Thank you. Osolo, what is it? Bwana Osolo.
Nilikuwa nataka kumuomba bwana president, si lazima nimuite jina. Naweza kukutuma kwa Orante Majengo, chairman Orante
Yeah.
KJE, chairman wa KJE. Chukua watu na watu wa Ziwa Kariakoo hapo, ya si unawajua wote, so alafu tutaongea.
Najua. Sawa.
Haya, hilo ni fumbo katikati yao wawili. Naomba hivi Mr. President, you can kuna nani hapa hajaongea? Kuna mtu ana swali kwa president, kwa sababu president akiongea tunafungasha. Shuri, unala kumwambia Mr. President? Oh, Shumari, sorry. I'm reading in shortwave. Shumari, you are the mic is beside your name kama unataka kuongea.
Asante Bernard. For now sina swali.
Okay. Then subiri hapo, utapatia muda wa kuchangia. Asante sana. Mr. President, the floor is yours. You can respond and give us the charge. Kenyan would love anataka utupeleke memory lane, tueleze hii masuala pia sisi uelewe. Asante lakini.
Okay. Ningeomba mnipee kulingana na hiyo story ameniambia, ni rafiki yangu, ni mtu wa mtaa. Hata nilishtuka kumbe alishaenda Mayole, tunaita Mayole. Na hiyo ni Mungu, kwa sababu hapa ni juu ya mawe, hapa Kenya ni juu ya mawe. Ukipata mtu amesuka juu ya mawe na amepanda ndege ni Mungu. So ningeomba siku moja nikuje juu leo tuna discuss mambo ya kesho na vile tuna plan, mnipee hiyo siku nakuja niseme story yake na niseme story za mtaa na mali tumetoka na yeye ni mbali na vijana wa mtaa. Ukiona mtu wa mtaa Mungu amemsaidia amepanda kitu haina mguu na akaenda, ni Mungu, kwa sababu huko ni noma. So ningeomba mnipangie siku niwapee ile story yetu na yeye mali tulinini akituacha nini mpaka sasa hii bali na mali nimefika. Yeah, akikubali na mkikubali.
Okay. Thank you. Kuna makubaliano hapo.
Hii ni namba ya Kenya.
Okay, thank you. Let's do what? One, two, three, four. Turudi kwa leo, Mr. Leo. Naomba sasa uka
Yes, sir.
Yeah, Ben, can you hear me?
Yes, we can get you. Go ahead.
I think I'm just a happy man today, and the meeting has been grateful. And I appreciate and thank the ghetto president for always making it here to speak to Kenyans, Kenyans of goodwill who are really dissatisfied with how these unpopular, illegitimate, and the minority guys are trying to drive this country in the wrong direction. Because Kenya, constitutionally, we are a democratic country, and in democracy, you cannot be ruled by minority. That is oligarchy, not democracy. So we Kenyans are really behind the movement, and we are of the thought that we can do everything and anything within our reach to ensure that these guys don't destroy our country and take us back where we came from 50 years ago. So maybe the only word I can tell Gaucho, what I normally say here, that we need to work on our, we need to recruit, and I'm happy he is really doing that. We recruit, we mobilize, and we train. We train through giving the right message. The message is that we are not doing anything maybe for the benefit of Raila Odinga or for Uhuru Kenyatta or anybody else. But the reason why we are forming this movement is because of the economic situation of our country, for the benefit of our future generations. So as we are meeting, as he's recruiting, let him keep on telling these youth that it is because of this bad regime that they are not able to get those work that they were doing in Kazi kwa Vijana. It is because of this regime that they are taxed when they send money from their banks to M-Pesa, and again taxed when they withdraw money from their M-Pesa maybe to buy some items. It is because of this regime that their parents are not able to pay school fee because the subsidies that were put there have been withdrawn. And it is because of this regime that the old men are not able to get their money because somebody somewhere does not care of the age. And this regime has made it possible for them to get treatment for the advancement of the universal health care. And it's because of this regime that those people who've gone to school and have graduated cannot competitively be employed because people like Waititu, who doesn't know anything, are appointed into positions that does not exist. They are terminating the role that was done by 1,000 youths in Nairobi to clean Nairobi River and clean our estates, and employing one lazy man who doesn't even understand anything as far as hygiene is concerned, called Waititu. So they need to know that the regime that we're having currently is the reason to why we are suffering. And once they get this message, you will not have to call them to walk to the State House. They will be calling you and tell you, the president, we want you to show us the way to that hill, to that State House. So let us just keep on reminding the youth. And don't forget to tell them that despite all these problems, we still have power. We have power to exercise our sovereign right directly. And the only way we can exercise our sovereign right directly is through the streets. All of us cannot fit in that parliament. All of us cannot fit in that Supreme Court. All of us cannot fit in that State House. But all of us can fit on these streets. And if possible, we can do these demonstrations. We can devolve them and do it at the constituency level or at the county level. We can decide that instead of having meetings in Nairobi only, we have a specific day. Let those in Nairobi demonstrate in Nairobi. Let those in Kisumu do it there. Let those in Machakos do it there. If we can do it and devolve it nationwide, I'm telling you, even I was happy today, if you watch what is happening in Lima, Peru, Brazil, they are still insisting that they need to get what rightfully belongs to them. Na wale ni wazungu ambaye sisi tunawaangalia tukisema ni wale watu wamekomaa kidemokrasia na kiakili. Sasa sisi Waafrika kama wazungu ndio wanaenda barabara, ni nini itafanya tukose kuenda barabarani? So those people who think that going to the road or demonstrating or blocking the road is illegal, the way Tulo said, it is not illegal. An oppressive government can only hear mass action. They don't listen to laws. They don't listen to religious leaders because they currently own the religious leaders, but they cannot own the mass. So the mass action is the only solution to oppressive governments.
And when we go that way, I'm telling you, we are going to make it and we'll reclaim a country that our children and grandchildren will one day appreciate that there lived Gaucho. There was somebody called Moses Masara. What they did made them to enjoy their life. Let them not keep on blaming us.
Bwana Leo.
Thank you.
Okay, thank you, thank you, thank you Leo.
Thank you, thank you, Bernard.
Na najua umebarikiwa na mdomo kama wa kwangu, nashukuru, lakini naomba hivi. Mzee Michael anataka kuja, anaomba nafasi, so mtu ampatie nafasi. Ya pili nimesikia Frank amesema anataka Nuru aje kwa kipindi. Nimepia hiyo maombi. Wale ambao wangependa kusupport Ghetto President, namba yake ndio hiyo na share. Mildred, I'm sharing it. Please use it. Hatutaki kushare it too much, but I'm sharing it in the comment section. You make use of that number. Support via M-Pesa, sorry. Okay, and then the number and then the names. Let me copy and then of course place it there.
And Bernard, maybe, sorry for that, maybe Gaucho, so that,
Ben, while you're doing that, can I say something and then I give somebody a space?
all right, we are creating space.
Yeah, Mr. Michael is asking for space.
I'm creating for him space.
Yeah, so I just want to say something and then I give somebody a space.
So just before you create the space, Gaucho.
Guys, you're creating noise now. Please, let's remain orderly. Thank you.
All right. I just wanted to tell Gaucho, because I know they'll be arresting you and picking your phone. So to avoid going back to ask for contacts, don't save your contacts in the line or in the phone. Save your contacts in your email. So once you get that phone, you register the email. Ukisave contacts, hakikisha umesave kwa email. So you won't need a phone. Hata ukienda kwa jirani umuombe simu, unaweka tu email yako and you have all your contacts there. So that one will help you.
Okay, Bernard, can I go so that I can give space for somebody?
Sawa sawa, go ahead.
Thank you, thank you. Ladies and gentlemen, let me tell you, this is where the revolution begins, and it's not even revolution. Kuna kitu tuliuliza hapa hivi, and I always ask, kuna ile tunasemanga our forefathers na wahenga, and the Gauchos of today are the Railas of tomorrow. The us of today, those guys that went to Sabasaba, they were the wale walipigana, na Joyers. They never had a platform like this. But today we are so blessed to have a platform like this. And we are so glad that we have leaders who are down to earth that can come and talk to us. And I'm so proud, Gaucho, because this is somebody that even though tulijuana kitambo, he is even very humble to come and talk to us and catch up and take his time and keep his word. Ladies and gentlemen, this is the change of God. What Gaucho was saying, this is the change of God between the old leadership and the new leadership. And this is the new leadership that is coming in today. This is the leadership of tomorrow. And unless we start looking at ourselves and accepting that it's come that change, that time for change, then we will not understand where our country is going on. The Gauchos of today are the leaders, are the Babas of tomorrow, because they're the ones fighting for our country. Yes, we might come here and picket like me. Umesikia akisema hata hakujua nilichomoka siku gani, but at least I'm fighting the same fight, but digitally. Ye yuko huko. So we need to support these leaders now. The way they were supported, they always tell you Mzee Jaramogi used to help them. The Orengos, when they were going to Sabasaba, they had to go talk to Mzee Jaramogi. So we have the Gauchos here. Let's take advantage. Let's take advantage now so that we have a good for our kids and the kids of our kids, because the Gauchos of the day are the ones who are going to change this time. And as we are talking to them, we tell them that they never change. Bado wakuwe watu wa watu. Gaucho, maze, hujaibadilika na usiwahi badilika buda. Hata tukikufikisha huko juu, bado kwetu ule mzaa nilikuwa, ule chali nilikuwa najua, mtu wa watu.
So that's all I was gonna say, and then I give people, Bernard, you know me, nitakuja baadaye after Gaucho. I know this is a tough show because everybody wants to come in. So let me leave for now, and then I'm still listening to you guys. Gaucho, make sure hiyo simu umenitumia kama utabadilisha. Usipobadilisha bado tuko pamoja. Niandikie, tabonga. Wazi mzae, Buda.
Okay, thank you. Na usicheze mbali. Unajua Nguo Day is tomorrow. Leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya ibada alafu siku ya rally. So I will leave earlier. So don't play far so that you will take charge while I'm away. All the same, tafadhali, hebu tu, hakuna uhasama tafadhali. Studio inaweza beba watu 10 at a time. Ukishafanya submission, it's okay to leave later. Nobody should stay on the screen without contributing. That's how we work. And wakati umetolewa ama it's normal, should not be taken personal. And then don't go to the public podium to fight. You can fight me or fight whoever you want to fight internally, not externally. It's important. The only person we need here is the moderator who stays permanently. But the rest are replaceable. You leave, another one comes. You leave, another one comes. And we do this show for 8 to 10 hours. So ukikosa first hour, kuja second hour, third hour, utatupata hapa. Ile ujumbe uko nao utapitisha. Let's not make it like it's our right to keep a position on the screen. It's not nini. It's not wherever. Hello. So I think I'll give Mr. President his last word, peane mambo ya maneno yake ya mwisho alafu ang'atuke, unless kuna mtu ana swali kwake kabla nikimpatia mic akimaliza anang'atuka. Mr. J, what is it?
Yeah, and I needed to ask him about tomorrow's meeting, vile wata conduct, na amesema kwamba he is starting a movement of resisting Safaricom and other products. Can they start of boycotting first the tax? People who doesn't have income.
Mr. J, tulikuwa tunazungumzia masuala ya kesho. Hiyo masuala mengine naweza exchange numbers.
Hiyo ni ya kesho, ni ya kesho nasema.
Mr. J, on the private chat, there is Gaucho's number. Take it. You will now reach him for further explanation on the other matter. Thank you. Okay. Dunia ina mambo?
Yes, Bernard, asante sana. Habari zenu? Gaucho na kusalimia hapo.
Poa poa.
Wacha leo ndio siku yangu ya kwanza kuongea na wewe. Kwa swali nataka kuuliza kidogo tu, swali moja tu, alafu uendelee. Kitu nataka kuuliza Gaucho.
Mbona unajificha ofisa? Unaficha sura yako, unaogopa Ruto?
Kitu nataka kuuliza kitu moja tu. Ni kwa hii group yenu lazima kuwe kuna wasaliti, kwa sababu bila hii kitu election ilianza mpaka ikaisha, tunajua vile mambo naendelea. Na swali yangu ni haya, hawa watu, kuna watu wengine nyinyi unawatetea mambo yao, sijui umefanywa hivi umefanywa hivi. So vile Babu Owino pia alisema kama tuko kwa same level au tuko kwa same chapter, hao pia wajionyeshe kwa kesho mkutano. Kama hawako, hakuna haja watetee, wacha wao pia wabebane na mzigo zao. Kwa short namaanisha hii mambo ya hili tokea ma security imenyang'anywa nini, kama ukweli wako na sisi kwa same level, lazima wakue kwa mkutano. Kama huwezi kuwa mkutano, kila mtu abebe msalaba yake, kwa sababu tutaweza kuwa hapa tuko na watu lakini ni wanafiki, kwa sababu mi najua hao watu wa Rabuon wako wanafiki sana. So.
So lazima tukue serious tukifanya vitu. Kwa public wana pretend, lakini kwa reality sasa tuende hivi hivi, unabaki peke yako. Ni hayo swali tu, waangalie wale wanafiki, waachane nayo.
Thank you. Mzee Michael. Yes, go ahead, sir.
Hiyo choo ni nzuri sana.
Ya, neti inamtupa nje. Find a way and get back in good time. Yes, Mr. Kimere.
Hello, Bernard. Niwasalimie wote. It's very good to see you. You know, once in a while I come in and then but I follow you every day. Nakuanga juu chini ya maji. Leo nimeona People's President, nikasema na leo nimewatch video yake pia akipeana historia yake. I watched it the whole afternoon, an hour and 20 minutes video. So I listened and I'm very happy. Congratulations, ndugu yangu. Now, keep up na msiregee. Lazima, we must fight until the end. And I want to appeal, nataka kuappeal kwa kila mtu. We have just started. I know we are tired, we have been through the campaigns. Tumefanya kazi mingi wakati wa campaign, tumechoka, but we can't give up now. So we have to support these guys. Niliandika message the other day and I said we need to support Gaucho and Nuru. We need to keep supporting these people because they are representing us. Wanatu present huko. So guys, we must support them in every way we can. And the other thing I wanted to tell Gaucho was about the, lakini leo amemwambia, next time when you save your contacts, just save them on your online. So it doesn't matter if they can take all your phones. Whenever you put you get into another phone, or even you don't even need a phone, just log into your email online, every web, any internet cafe, you'll be able to see all your contacts and you can take them. Yeah. So going forward. So yeah, that's why I came in really to tell him that. But leo ameniluka. But I want to encourage you, brother. Yeah, we are with you. Tuko na wewe hata kama hatuko karibu, ujue kuko na watu wengi sana wako nyuma yako na nyuma ya bunge la wananchi, and we will do our best to support you guys. And again, I say again, my appeal to change, we have to support them. That's the only way we can help, because we have to participate. Like, kwa sababu hatuwezi kuwa kwa boots in the ground ourselves right now. The only way we can be on the ground ni kusupport watu kaa hawa. So let's keep it up. Bernard, a question about the number, because you posted two numbers. So I wanted you to make it clear which number is which. There's one ending with 770 and 1628. So which one is his?
Sorry. Just hold on.
Moja inaisha na sita mbili.
It's only one number which is posted.
No, it ends with
It's one.
No, I've got Roba, I've got two.
628.
If I'm saying that because I can see two where I'm looking.
628.
Yeah, I've got one ending with 770 and one ending with 628.
So, Mr. President, confirm, is that the number?
5770628, si ni hiyo tu?
Ile iko kwa screen hiyo.
628, yeah?
Yes.
628, okay. Sawa sawa. That's all what I needed to know. Hii ni wakati wa kuuliza, wa kuongea na president, si ndio? Si submission. Bernard.
Yes. You'll have a chance to make submissions later. We want to release the president in good time so that
Okay, President, tell Baba, yeah, let Baba know tuko.
prepare maneno ya kesho.
Ambia Baba tuko watu wengi. We love him and we are there.
Tamwambia.
So peleka message kwake, umwambie sisi tuko na tunataka, he has no handshake, no going back. Yeah, we want the thieves out of State House.
Okay.
Yeah,
Okay, sir, Mr. Kimere, let's save time.
thank you, thank you, thank you.
Mzee hapa anataka kunimaliza.
Mzee, pole mzee, pole pole.
Thank you, thank you. Mzee Michael, please. Mzee baba wa taifa huyo.
Yes, mimi nimeanza mchango na 1800 Gaucho.
Yes, sir.
Nimemtumia Bernard.
Asante. Asante.
Nimetumia Bernard, Bernard atakutumia. Mimi singojeagi, mimi ni mtu wa kwenda mbio mbio, sitakagi kungoja.
Asante.
Tunaanza saa hii na watu waanze kutumia Gaucho pesa ili aweze kung'ang'ana na hii mambo. Na kesho Gaucho, Kiny, Wajaluo wanasema Kiny.
Kenya.
Hapana wachilia hiyo kitu bwana.
Asante.
Sina kasirika sana bwana, pande hii ingine. Hapana nataka kuona hiyo. Huyo mtu alifanya watu wakajiua.
Asante.
Unasikia? Kuna watu wako ndani ya kaburi saa hii kwa sababu ya huyo mtu.
Nasikia.
Kuna wengine hawajapona roho kama mimi roho yangu iko karibu kutoka.
Asante. Asante.
Unasikia? Huyo mtu atoke hapo.
Nimesikia.
No relenting. Charge baba kabisa, mwambie watu ile watu milioni 4, milioni 4. Hao wametosha. Wachana na hao wengine wa Kenya huko huko kando kando. Dunia inaona. Saa zile mko kwa mkutano, hata watu wako huko sijui huko Mandera, sijui huko Turkana, wanaona, si ati waoni, na wanawaunga mkono.
Yeah.
Kwa hivyo hii kitu ifanywe haraka haraka.
Asante.
Ngoja ngoja, umiza matumbo. Matumbo inalia ya watoto huko Turkana, matumbo inalia ya watoto huko Pokot, matumbo inalia Kenya mzima. Maji imeongezwa, kitu ya bure, kitu ya kupewa bure, maji, maji, maji. Maji ndio huwa inaokoa mtu. Ukianguka saa hii ukipelekwa hospitali wataanza kukuongeza maji kabla hawajajua ni nini ile inakufanyikia. Umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo Kenya iko kwa hatari kubwa, na mkiwachilia haki ya Mungu nakwambia kuikomboa ni ngumu, kwa maana makucha ananyoa makucha akiguara guara kila mahali. Si mnaona akiguara guara, anaguara kila mahali, na nyinyi mumekaa tu mnaangalia mnaguarwa. Hapana, kuguarwa imefika mwisho. Kenyatta alisema mimi sitakubali wazungu wakae hapa wakitesa watu wangu, wakamuingiza huko ndani. Hata Jaramogi anajua, Jaramogi Oginga Odinga anajua Kenyatta ni nani, kwa maana kama hangekataa hangepelekwa huko na wale wengine wa sita, wale wengine watano. Kwa hivyo muelewe ya kwamba ni kusema hapana. Hapana ni hapana, si ati hapana ya kubembeleza. Why are you pampering this man? No time to pamper Ruto. Ruto, there's no more time for Ruto. Ruto must go. Ile ilisemwa kule mara mbili, imesemwa mara mbili, hii ya tatu ni kutoa, hapana kungojea. Acheni upuzi. Amesema ni sarakasi, anatusi watu, ni mjinga sana, na watu wanakaa wakimwangalia vile anawatusi. Hapana, msikubali kutusiwa. Nyinyi ni wanaume, mko na makende mbili, mtoke nje mung'oe hiyo. Mtu mmoja ako na makende mbili, hizo makende ngapi hizo? Hizo nikihesabu ni makende mingi sana, zinateswa teswa na mtu mmoja. Ni kweli, wacha kucheka, ni kweli, hapa hakuna kucheka.
Ni kweli.
Yes, sir.
Watu watoke na waende huko wamtoe haraka haraka. Tuache hii mambo ya Ruto kila siku, Ruto, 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 Ruto. Bwana, hiyo wimbo imekuwa too much. Hatutaki hiyo wimbo tena Kenya.
Na atolewe kabisa kwenye siasa ya Kenya, afunikwe huko nao watu yake yote wafurushwe, ili Kenya ipone. Kenya imetandwa na wingu jeusi. Tunataka mawingu yale yanaonekana meupe na samawati. Hatutaki ujinga, mambo ya kusema ati sijui oh. Hapana. Hatujui Raila kama ataishi miaka ingine 2 ama 3, hatujui. Saa hii vile yuko, hiyo ndio wakati imebarikiwa. Tuende huko tumalize huyu mtu, amalize wale anataka. Kibira itajaa kujaa na Kibira itakuwa charged. Kwa hivyo baba aseme kitu, aseme tu, twende, hakuna kungoja. Hiyo ndio kitu tunangojea. Wengine wetu hatulali vizuri, tunaangalia vile watoto wa Kenya wataishi maisha mbaya. Wameonyeshwa uongo ndio inafanya kazi. Sisi hatutaki hivyo, hatuwezi tawaliwa na uongo na hatuwezi fundisha watoto wetu uongo. Tunataka tuweke watoto wetu katika laini mzuri ili waongoze Kenya vizuri vile inatakikana. Huyo conman akwende kabisa, takataka yeye. Hakuna masaa ya kuachia huyo mtu, hapana. Hiyo lugha mnaongea hapa haifurahishi. Lugha ile inafurahisha. Ruto must go. Kama mlisema Ruto must go, go and get him out. Stop telling people Ruto must go na aendi, alafu mnaulizwa aende wapi? Na hao watu wa nini? Hao watu wa UDA wanakuuliza aende wapi? Kwa maana mimi niko kwa ma comment sana. Huwa na comment mambo mingi sana na tukanana huko kwa comment vibaya sana. Kwa sababu nimekasirika, Wakenya wamekubali kutawalwa na uongo. Hatuwezi kutawalwa na uongo. Yule ana kura mingi ni Raila Amolo Odinga, na kura zenu ndio ziliibiwa. Endeni mkadai kura zenu huko na mumuingize Raila Amolo Odinga aingie akae. Hakuna wakati wa kungoja. Huyu mtu alichukua hii kitu na nguvu na hawezi wachilia mpaka mumunyang'anye na nguvu, kwa maana hakutumia katiba kuchukua hii kitu. Kwa hivyo na nyinyi nguvu pia, hakuna kungoja. Mtu mmoja hawezi shinda watu milioni 40. Hiyo nakataa, na sijui kwa nini watu milioni 40 wanangojea. Mnangoja nini? Mnangoja watu wengine wakufe wakiwa wanakufa na roho, wengine wanakufa wanajiua kwa sababu maisha hawawezi. Hiyo hatutaki Kenya kama hiyo. Tunataka Kenya ile watu wanafanya kazi na maendeleo inaendelea. Mtu anakufa kifo yake ile ya kawaida, sio kujinyonga ati kwa sababu hana kitu ya kupatia mtoto. Watoto wanajinyonga, vijana wanajinyonga wengi kwa sababu hawana kitu ya kuweza kufanya. Hiyo maisha tumekataa. Ambia Raila tumekataa. Hata Raila siku hizi anaogopa kuchukua simu zangu, kwa maana namuweka hapa kwa hapa, mimi sichekagi na yeye. Atwoli anaogopa kuchukua simu yangu, anachukua simu anajificha hivi. Wakati ni sasa, ni sasa hivi. Kesho, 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 Gaucho amuka na wazimu. Ruto anavuta kasumba mbaya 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 sana. Kwa hivyo na Wakenya pia wavute hiyo kasumba mbaya, watoe yeye hapo, waache ujinga. Tumechoka. Saa hii watoto wengine hawajaenda shule kwa sababu ya Ruto, na bado mnamweka hapo. Hapana. Ni hatari. Na watu wakiendelea tu kumwangalia hivi, anazidi kuingiza mizizi chini chini. Ni vile Moi alikuwako pia hivyo hivyo, ndio aliendelea kuingiza mizizi chini mpaka akatawala Kenya miaka 24, watu wakimwangalia. Mwishowe Raila ndio alimng'oa. Kwa hivyo Ruto ni kitu kidogo sana, ang'olewe kesho. We don't have time. Akiwa huko Burundi ajue asirudi huku, wenye nyumba wako kwa nyumba.
Aende akiendaga na huko Burundi, sijui ataenda wapi. Uamuke umevuta bangi mbaya, kesho ni watu, kila mtu avute bangi mbaya, yule hataki kujua, ni kuenda tu. Watu wawache ujinga. Oh, mara kumpatia nafasi. Ana wakati, si wakati wake, imekwisha. Akwende kabisa.
Sawa daddy. Thank you. Thank you. Tunataka ku release president, please. Yes, Diane Best Cleaners. Diane, you unmute. The mic is beside your name on the screen, please. And Bina, harakisha tafadhali, tumemweka hapa muda mrefu. He needs to go and rest for tomorrow's busy day.
Okay. All right. Habari zenu?
Hapo sawa, endelea.
Mi nawapata kutoka mahali panaitwa Kwale County.
Poa poa, vipi?
Kwale County. Nashukuru sana Mr.
Yes.
Gaucho kwa kazi ambayo unaifanya mzuri. Especially at this time of age. Mzee Raila ni baba yetu, lakini ameendelea miaka inaenda yani. So hii kazi umeishika vizuri. Na saa hii wewe ndio peke yako, watu wanakuangalia as a youth, pia sisi tunakuangalia. Kazi unayoifanya ni nzuri kwa sababu ukiangalia watu ambao wamesema tumewaweka na hatukuwaweka kwenye uongozi, wanajipiga kifua tu, hakuna kitu wanafanyia Wakenya, ni kifua tu. Na sisi ambao hatukuwapigia kura, ambao hatukuwaamini, ni kifua wanajipiga, tunasikia vibaya. So hii kitu ambayo umeanzisha kama bunge la wananchi, vile tuna support kila ukikuja hata huku Kwale County, kila mahali watu wanafurahia yani, because we've got a new hope. Unaona, hakuna mtu anayetaka Ruto kwa ofisi because anafanya serikali kuwe kama kwake nyumbani. Kambe State House ni Sugoi, na huyu mtu anajiita GACHAGUA anaongea ujeuri kama Moi, sijui kama ni mtoto wa Moi ama ni mtoto wa nani, but the most important thing, Mr. Gaucho, Gero President, Nuru Okanga, mimi nawafuatilia sana. Keep the spirit. Let's fight together. No matter how watu wanaweza kuwa wanajipiga kifua kule, lakini wameogopa. Mimi najua, I can see people are afraid. So one thing tutafanya, tumsikize baba, kwa sababu ametuongoza kwa muda mrefu na sisi tuna hope na yeye. Si ni kweli Nuru? Na si ni kweli Gaucho? So mimi nashukuru kwa hisho, na mimi vile nitafuatilia sana na mimi nitaendelea kukaa na nyinyi.
Sawa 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 sawa. Thank you.
Asante sana Mr. Gaucho,
Okay, thank you. Thank you, please mute your mic.
asante sana na mkurugenzi wetu wa studio.
Asante. Naomba tukae muda dadi.
Okay, thank you.
We utabaki na si nataka rais aende tafadhali. Thank you. And then kuna nani Franco Koth. Tunapanga labda kesho tutakuwa na Nuru. I've been planning. I wanted to have both Gaucho and Nuru in the same show, but it did not work. We needed to have Nuru yesterday, then Gaucho today, then the following day.
Jana.
But tumesikia ujumbe, tumeelewa, wito tutatii. Asante. Alafu kitu gani ingine? Ya, naomba tutulize, tusikuwe na mbio sana tafadhali. Let's follow due process. We guarantee we're going to stream the nini with your support, of course. We'll be able to get the feed directly from Kibra. It will be live on Sound Candid, on Mutembei YouTube, on the Mutembei official Facebook page. So make sure ume follow hizo pages na ume subscribe na ume turn on the notification bell. Tukienda hiyo live inakuanga very delicate, so we cannot be interactive like this, although we are setting up a mechanism where we'll be talking like this and then mixing it with the feed. But for now, tukienda hiyo feed inakuwa delicate, so we dedicate to the channel na inaenda continuous. So kama hauja subscribe utajua, na ukikuja utakuwa umechelewa, unaanza kuuliza hii ni live na hakuna mtu anakujibu because it is hooked and it's continuous.
So kuwa makini, hakikisha kwamba you check from both, check sure that following the right thing. Otherwise, Alice Bushiri, siwe ni dada yangu huyo jirani yetu. How are you?
I'm fine. Gaucho, hi. Hi, everybody. Gaucho knows, mimi ndio nilimchochea. Ama sivyo, Gaucho?
Kweli.
Ni mimi nilimchochea kabisa.
Kweli.
Nikamwambia lazima hii safari twende. Na nikamchochea kabisa na nikaona akaanza safari.
Kweli.
So bravo Gaucho, keep it on. Niko nyuma yako lakini chini ya maji, chini ya maji. Chini ya maji siwezi tokelezea, unajua mimi umri imeenda, umri imeenda Gaucho.
Itabidi utoke je? Itabidi utoke juu ya maji.
Ah, yeah, umri imeenda, unajua sisi tuliwapigania liberation, sasa nyinyi shikeni, shikeni kabisa. Unajua sisi tulifanya mko na freedom of speech, saa hizi mnaongea vile mnataka, lakini sasa hivi mimi pia unajua ikitokea mbio itakuwa ni tena ni shida, lakini what you are doing is good.
Sawa. Asante.
Kabisa, endelea hivyo hivyo. Unajua mahali tukutana nikakuchochea ukaanza mwanzo.
Asante.
So keep on, keep on my son.
Kweli.
It's good to see whatever you are doing we pamoja na Nuru Okanga.
Kweli.
Namuona kila siku kwa sababu yako karibu na mimi hapa.
Kweli.
Asante sana Pastor Bernard and all who are there. My phone is going off. May the Lord bless you all. Thank you for now.
Asante.
Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Thank you. Quickly, please, Roba.
Hey, thank you, Bernard. I'm going to be very brief. I hope hiyo barua yangu atapata. Bernard, I hope hiyo barua amepata, sivyo? Okay, so let me brief my friend. I think 2 weeks ago, that's when I came to know you. Kusema kweli, I want to be sincere. I didn't know much about you until the last time you came here. And since then, I've been following. So what I can advise you is, mkienda kesho, or when you get a chance, don't think you guys are only representing yourself. Some of us from here, California, will be watching because we are interested in what's taking place. We are for democracy, but at the same time, democracy can be very messy. We know who won the election. The man who was against the constitution now is the one who wants to tell us how the constitution goes. We can't allow him to continue. Ruto, he has to go. He has to go, regardless of whatever it takes. But for some of us, we do what we can, we support you guys. And going forward, this is what I can advise you. Never give in your principles because of money. Never and never. Thank you.
Asante.
So much. Kenya 43.
Asante sana Bernard na Mr. President Gaucho. Nice to meet all of you, Roba, Kime, Mose, and the rest of the viewers. I want to start by saying thank you, Bernard, for this platform. I've been your supporter in terms of viewing and always commenting on the comment section. Na ningependa kushukuru sana hii channel tuna watch na nimemotivate watu wengi sana wanaifuata sana, na ningependa kusema kwanza kwa Gaucho, ile kazi unafanya ni kazi ya maana sana, na sisi kama Wakenya tunakuangalia na tuko tayari kukupa support ile inatakikana kwa kila njia yote ile tunaweza, whether iwe ni ya ile hali yote tu ile bora tu Kenya itakuwa nchi nzuri.
ambaye kila mtu atafurahia kuishi. Ile jambo tu ningependa kusema kwamba ni ukweli ile uchaguzi ilipita, ilikuwa sio, haikufanyika kwa njia nzuri sana, na mimi niko na marafiki kila mahali, na wakati uchaguzi ulikuwa unafanyika tulipata hata habari kwamba sovereignty of this country was jeopardized. And it is not normal that our election is decided in a small city in Uganda, in the eastern part of Uganda. It's not acceptable when our democracy is being decided in Tororo or any other city other than the Kenyan land. So there was a lot happening other than the people who were manipulating results. We have multiple tallying centers in different countries, and that's why Uganda has been on the spotlight. And our constitution, Article 10, oh, Article 1, talks about the sovereignty of the Kenyan people and the constitution. And it says that all the sovereign power belongs to the people of Kenya. And this, according to the constitution, will be exercised according to the outlined structures in the constitution. So the same constitution is saying that the people may exercise their sovereign power directly or through elective representatives. So the members of parliament and the senators and people who are voted in. In case these people are bought, like we've seen with the Azimio leaders who loved money more than the service to the society, then Kenyans have a right to take back their power. And this is what is happening. So Kenyans, it's time to get up and take your country back, take your power back. I will go and leave you with the words of our national anthem, and we're looking at the first stanza in English. It says, O God of all creation, bless this our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. And it says, plenty be found within our borders. What does this mean to Kenyans like me? Justice be our shield and defender. Kenya is vulnerable without justice. And justice, if justice is denied, it's going to affect a lot of things in this country. So looking at the second part where it says, may we dwell in unity, peace, and liberty, I can categorically say there'll be no peace if we don't have justice. So the framers of the Constitution were very clear, and they took into consideration all this. So if really Mr. Ruto means good for the country, if I were him, I would step down and let Kenyan people have the person who won the election fairly. And that means if the elections were not declared correctly, it's high time Kenyans need to call for an audit to our electoral system. We need to audit our IEBC, audit the server. So that we've had comments even from the president that the server has been open. And for real, no server has been open. We've had a portal. A portal is not a server. It's just an access to an interface that accesses the server. So there's a lot that needs to be done for us to move forward, but Kenyans cannot go for another election the way we are. We have to change. We have to change our political party. We have to change our structures, and we have to change everything and move together as one country. That is my comment for today. I'll be joining again shortly.
Okay, thank you, Kenya 43. We appreciate that. We go straight to President. You can do your tying up together, and want to appreciate all of you that are sending their support for the ghetto president and their support for the meeting tomorrow. We are grateful. Right is right, and it's the only thing that outlive us. Every lie will be discovered and come to an end, but the truth will keep us and stay with us, and we pass it on to our children and to our children's children. Yes, on the act, we have heard. Tutakuwa Kibra, utapata hiyo moja kwa moja tafadhali.
Hakikisha tu unatumia soda, wale watu wanakimbia na kamera. Karibu. Mr. President, you can take it. Kuna mushkili mahali lakini naomba uendelee. They are trying to hack the system, but just go ahead.
Okay, mimi nawashukuru. Nitawawacha muendelee na debate. Nafikiri Majoka aliniambia kwamba ulikuwa unatutaji mimi na Nuru Okanga, but nafikiri after hiyo rally tutaorganize tukuje pamoja na yeye tukuwe na debate. Then ulikuwa unataka pia babu, niliongea na babu. Nafikiri by Tuesday nitakuwa nimekupea nini, then nitakupea tutaongea to agree, then nitakupea namba yake umtumie link arudi kwa nyumba hiyo siku mapema ili afanye kama kukwake. So alishakubali. Ya pili nitajaribu pia niongee na baba kama anaweza kubali pia kuwapea hata kama ni 1 hour, aongee na nyinyi, mumfanyie hizi maswali zote mnauliza mimi, mumuulize yeye. Nitajaribu sana nimconvince akubali, arudi kwa nyumba mapema, nimwambie kwa masupporters wako ambao wako nje, ambao sisi kama watu ambao tunakupigania wanatusupport bila we hata we kujua. So ende uwasikize, usikie nini wanasema, wanaweza kupea idea ya kusukuma hii gurudumu. So hiyo nahakikishia, nitarudi na respond hiyo siku tukikuja na Nuru, nitakuja na respond vile amesema, na nini ya babu nitaongea na babu, then wachange number, waongee na huyu ndugu yangu ambao anatuhost hapa ili wasikizane siku. Then baba pia tukisikizana nita make sure kwamba ameongea na huyu ndugu yangu kwa simu Bernard, ili wa agree siku gani wakae na Winnie ili afanye na nyinyi hii nini hizo swali zote muweke. So all in all, mimi nimeshukuru support yenyu, maombi yenyu. Mungu ape nyinyi moyo, na mi pia kwa upande yangu sitawafail. Mkiniambia left nitafanya left, mkiniambia right nitaenda right, but lazima nini yote roundabout hii maneno yote ni Raila Amolo Odinga ninatuambia mali tunaenda. So asanteni sana, Mungu awabariki, tupatane kesho after rally. But kwa support yenyu nimezidi kushukuru na nitazidi kushukuru wale watanisupport ili tusukume hii kitu pamoja. Asanteni, Mungu awabariki familia zenyu. Asanteni sana. Asante Bernard, Mungu akuwe na familia yako na azidi kukupea hiyo moyo. Wewe siona ukikasirika kila saa unaongea tu ukicheka, inakaa wewe ni pastor, unaona? Lakini ile naonanga wewe na huyu jamaa ameweka speaker, mnakuanga watu wa Raila sana yani unakuwa speaker, lakini ukiona mtu anaingilia Raila unamtoa unamweka kando, unataka kusikiza. Yaani wewe unakaa kama Jacaranda, Jacaranda, bunge ya Jacaranda ndio kama huwezi ongea mambo ya Raila uendelee. Sasa siku ya kwanza nilienda nikasema mimi kama mtaki watu wengine wadiskasiwe, mimi siongei. Ati hapana, hapa ni Raila, ni Raila na Raila. Nikajaribu kupigana demokrasia ya Jacaranda, lakini saa zingine wanaonaga faa hivyo. Ndio wewe naonaga unacheka, lakini mtu akiingilia Raila sana unatoa hapa, kae kando kidogo, ama wewe mwenyewe unajibu wewe na huyu jamaa. Asante na Mungu awabariki. Asante.
Thank you, Mr. President. All the best. Tuko pamoja. Mgururo inaenda from then to Kibra. We want everybody to get the floor. Asante sana. Tutawasiliana bye. All the best. Uh, for the rest of us, asante sana. Show ndio imeanza, tunaendelea mbele mpaka dakika ya mwisho, na lazima kieleweke this time round. Hakuna haja ya sisi kupanga foleni. Mi nilikuwa kwa foleni saa Saa ngapi? Saa 9 asubuhi, saa 9:30 nilikuwa kwa foleni. Nilikuwa 1:30. Aliniambia kura yangu haiwezi kuamua mtu wa kipara aende kukaa hapa akapange hii maneno akuje kutuambia ati rais yeye anapenda ni fulani. Hiyo haiwezekani. So kama nchi lazima tujikomboe, na hiyo kujikomboa itakuwa kila mtu kuwajibika. So every Kenyan should stand and be counted. Those that are deceived to follow the lies and want a country of cheats, they can continue with their lies, but from where we stand, they are just few. The majority of us love this country, want the best of, and we want the posterity of this country to be a heritage, our children and children's children. We must develop a culture that is inheritable, a culture, not just some schemes and some tricks that you play about as president. Now, right now, somebody, you have been declared president 6 months in for 6 months, and you're still saying you are laying foundation, except you are lazy in and you are lost. You don't know what you are doing. It is not possible to be in the office for 3 months and we cannot tell what you're doing. It is not possible. Kibaki entered office first day, Monday. We had free primary education. Without classrooms, without new teachers, we had free primary education. He never said, give me another 100 days. So tukubali ni game ambayo inacheza lazima ikomeshwe. Aya, asante sana. I'm happy Leo is here. So I'll be dropping out in the next few minutes. But mtasalia na Leo na Alex na wengine wanakuja wako njiani, Julia. Kipindi kinaendelea. Then of course tunaweka mikakati ya vile tuta broadcast live from corners of the universe. Remember you are subscribe and follow. On Facebook, it is Mutembei official page. You follow that page. Then on YouTube, Mutembei TV YouTube channel. And then Sound Candid Talk YouTube channel. Be a subscriber for both channels because we can have a feed on this side and different. We bring different feeds. One goes off, the other one continues uninterrupted. So ukiona ya Mutembei imezima, una switch kwa Sound Candid, utakuta ina flow. Ikisumbua, unaenda kwa Facebook, unakuta ina flow. So don't miss the story. I want you to be a subscriber from all the channels and of course help other people subscribe too, because wewe ukipata peke yako utakuwa na siku mrefu kuelezea wengine, lakini ukiwakaribisha watajionea wenyewe, hawatakusumbua na maswali. Asante nani kwa Alisa Moses, and then tutachanganya wapya na wakale kulingana na Biblia mpaka ufalme usonge mbele. Asante, lakini Mr. Moses, you can now come forth.
Yeah, thank you, Bernard. How are you, Kenyan 43? Leo, hope we are all fine. Yeah, we have the ghetto president. By the way, such people, they should be respected because they are now, moving with some people following them. You can't tell who, but always they are in with some spies on them. But good enough when someone like him, they're in limelight like that, now they are very safe because even 1 hour you will see alarms raising up. Gaucho, Gaucho, Gaucho. That is what protects them. So I had someone here was saying that kumbe Mr. Zakayo was our president because that votes were counted in my country. That's what I always tell you here, Leo and Bernard, you see. If you follow the footsteps Zakayo is taking, there is no difference. I told you last time, the road you are heading to, direct Uganda, your destination.
Because now I will give you some few points here. Things that we are now in common. In my country, they appoint people in the cabinet, people who are having like